Unajua, hivi karibuni Zuchu alikuwa amerudi kwenye mstari na watu wengi sana wa Tanzania walikuwa wanampongeza sana Zuchu na kusema sasa hivi Zuchu unapaswa na unafaa kwelikweli kuwa mke wa Diamond Platnumz. Unajua mama mzazi wa Diamond Platnumz kuna vitu ambavyo huwa anachunguza na anaangalia kwamba ni mwanamke gani ataweza kumfaa mwanangu, kwa sababu hataki mwanamke ambaye pengine atakuwa ni pasua kichwa kwa Diamond Platnumz. Ndio maana imekuwa ni ngumu sana hadi sasa hivi. Msanii Diamond Platnumz ana miaka 34, 35 hivi, lakini hadi sasa hivi bado hajapata mke, na hii yote ni mama mzazi wa Diamond Platnumz yuko makini kabisa katika kuhakikisha kwamba anafanya juu chini mtoto wake aweze kupata mwanamke bora kabisa, afunge naye ndoa na maisha yaendelee vizuri kabisa. Unajua kwa Tanasha Donna, mama Diamond Platnumz alimpenda mwanzoni, lakini baadaye akamjua kiundani zaidi Tanasha Donna, akasema hapana mwanangu, hapa itabidi utafute mwanamke mwingine, na Tanasha Donna hakufai kabisa. Na baada ya hapo moja kwa moja Diamond Platnumz akaanza na Zuchu, na Zuchu alianza kumfurahisha sana mama mzazi wa Diamond Platnumz mwanzoni. Of course kuna video mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha urafiki na ukaribu uliopo kati ya mama mzazi wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Kipindi kile kuna zawadi mbalimbali ambazo Zuchu alikuwa ananunua kwa ajili ya kumpatia mama Dangote, mkwe wake na vitu kama hivyo. Lakini baadaye kuna vitu vilitokea hapo kati na mama Diamond Platnumz hakuwa na hamu tena na Zuchu. Lakini sasa hivi kuna comments mbalimbali za Watanzania wakaanza kumsifia kwamba Zuchu sasa hivi amebadilika kwa namna ambavyo anavaa kiheshima na vitu kama hivyo. Najua mwaka juzi mwaka jana hapa Zuchu ni kama alikuwa amechanganyikiwa kidogo hivi, kuna nguo ambazo alikuwa anavaa kiukweli kabisa ni kama si mtoto ambaye amekulia maadili ya dini ya Kiislamu. Sasa Zuchu sasa hivi alikuwa anasifiwa sana na alikuwa anarudi kwenye mstari vizuri tu, lakini kwa bahati mbaya pepo lile limerudi, pepo la kuvaa nguo fupi, pepo la kuvaa nguo ambazo zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake. Zuchu ameanza kurudia tabia ile, na watu wengi wanasema Zuchu, hapa utaweza kusahau kabisa ndoa kati yako wewe pamoja na Diamond Platnumz, kwa sababu ili uweze kuwa mwanamke wa Diamond Platnumz pengine kuna vigezo vingi sana ambavyo kama familia wanaangalia kwamba huyu mwanamke anafaa au huyu mwanamke tumpotezee. Sasa moja kwa moja kuna hii hapa picha ambayo Zuchu ameiposti hivi karibuni, na ukitazama hii picha siwezi kuiweka vizuri picha hapa kwenye YouTube, na nimeiziba baadhi ya maeneo ambayo kikweli kabisa hayana maadili, na moja kwa moja watu wengi wamechukizwa kuona Zuchu amerudia tabia ile ya kuvaa nguo ambazo zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wake, na inakuwa ni jambo ambalo halipendezi kabisa. Na unajua Zuchu sasa hivi anafuatiliwa na watu wengi sana, kuna watoto na nini. Sasa imagine kwamba mtoto wako anamfuatilia Zuchu na anakutana na nguo kama hizi ambazo Zuchu amevaa, na watu wengi wanasema hizi ni nguo ambazo pengine hazina maadili kabisa, na hivyo wamemuomba sana Zuchu, itabidi uache kuvaa nguo ambazo zinaonyesha sehemu kubwa ya mwili wako. Hizi ni nguo chafu kweli kweli, ni nguo ambazo kama za utupu. Sasa watu wengi wanasema Zuchu, jitahidi sana usiendelee na hii tabia, kwa sababu hii tabia itakuponza, lakini pia utaweza kupoteza mashabiki wengi ambao walikuwa wanakupenda, ambao wana maadili na vitu kama hivyo, lakini zaidi zaidi utapoteza penzi lako kutoka kwa Diamond Platnumz, kwa sababu kama familia kuna vitu ambavyo wanaangalia kwamba huyu mwanamke anavaaje, huyu mwanamke ana tabia gani na vitu kama hivyo. Lakini Zuchu amerudia tabia ile ile ya mwaka 2021, 22, 23 pale, lakini mwanzoni mwaka huu alikuwa ameacha kabisa na sasa hivi amerudi tena. Bana, tukutane hapo chini, utaniandikia komenti yako yoyote. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakia siku njema rafiki yangu.